Septemba 11, 2024 ni miaka 23 leo tangu tokea kwa lile tukio baya zaidi tunasema la 9/11, lakini sio story kubwa hapa nchini Marekani. Story kubwa ilikuwa ni debate night in America ambayo ilifanyika jana, Donald Trump dhidi ya Kamala Harris, ambapo ilikuwa ni nafasi pekee kubwa pengine kwa wote kuweza kujitambulisha zaidi kwa wale ambao tunaita ni independents, wapiga kura ambao hawaegemei upande wowote, lakini kubwa zaidi kwa Kamala Harris ambao asilimia 28 ya watu walisema kwamba wangetamani kufahamu kidogo kumhusu kwa sababu bado hawajajua. Utaniuliza nani alishinda mdahalo wa jana, kwa sababu niliahidi kwamba ningerejea hapa kuweza kuzungumzia. No doubt nitakwambia Kamala Harris aliibuka kuwa mshindi katika mdahalo wa jana. Si sana katika masuala ya sera, lakini pengine namna ambavyo aliweza kuhandle, namna ambavyo aliweza kutega ama kuweka kuseti zile traps, na namna ambavyo Donald Trump aliweza kutumbukia. Donald Trump angeweza kuwa na usiku mzuri sana kwa sababu angeweza kuwa na talking points nyingi kama angeamua kubaki katika yale ambayo washauri wake walikuwa wakizungumza katika TV, kuweza kuonyesha kwamba Kamala Harris ni mwendelezo wa Joe Biden katika zile sera ambazo zimeonekana hazina umaarufu zaidi. Lakini mara nyingi hata katika kujibu maswali Donald Trump alionekana kuveer off ama kuonekana kuteleza kidogo katika kuzungumzia hili. Amezungumza kwa dakika 45 wakati Kamala Harris kama sikosea zilikuwa ni dakika kama 36 hivi, na nyingi kati ya hizi ni zile ambazo Donald Trump alikuwa akisema anataka kurekebisha ama kuwa na last say katika baadhi ya mambo, lakini hata hivyo hakuonekana kugusia zaidi sera. Kamala Harris aliweza kuchepuka mara kadhaa akishindwa kujibu baadhi ya maswali, lakini tunaamini kwamba maswali ya kisera ambayo ameweza kuyajibu ni kuhusu sera ambazo mpaka sasa hajawa wazi kuzihusu. Kwa hiyo inawezekana hakuwa na jibu la wazi. Na katika siasa tunazungumza kuna namna nne: kuna kuzungumza ukweli kamili, kuna kuzungumza ukweli nusu, kuna kutokuzungumza ukweli hata kama haudanganyi, na kuna kudanganya kabisa. Hiyo na sisemi kama inaruhusiwa, lakini ndio njia ambayo wanasiasa wanatumia katika kuelezea mambo. Na ukiweza kufuatilia mdahalo wa jana, utaweza kuona sehemu nyingi ama sehemu kubwa ya mazungumzo ambayo ilikuwa ikigusia hivyo. Mtu anaulizwa kuhusiana na hili, lakini anaonekana kujibu swali jingine, ama atazungumzia my opponents, my opponents, lakini sio kitu ambacho amekizungumzia. Tuzungumzie Trump pamoja na midahalo. Katika historia ya midahalo hapa nchini Marekani, hasa kwa upande wa TV, tunasubiri kuona ule wa jana uliweza kuvuta kiasi gani cha watazamaji. Lakini Donald Trump anahusika katika midahalo minne iliyofuatiliwa zaidi katika historia hapa nchini Marekani. Trump anahusika katika mitatu kati ya hiyo. Mdahalo wake kati yake na Hillary Clinton ulikuwa ni mwaka 2016, naamini Septemba 2016, ulivutia takriban watu milioni 84 kuweza kuangalia. Kabla ya hapo mdahalo ambao ulikuwa mkubwa zaidi ilikuwa ni mwaka 1980, Jimmy Carter pamoja na Ronald Reagan, mwaka 1980. Lakini utarudi tena kwenye Trump na Biden na Trump na Clinton tena, ambapo ukiangalia ilikuwa milioni 84 katika mdahalo wa pili naamini wa Donald Trump na Hillary Clinton, milioni 80.6 kati ya Carter na Reagan. Lakini ukirudi katika Carter pamoja na Trump pamoja na Joe Biden mwaka 2020, watu takriban milioni 73.1 na milioni 71.6 walifuatilia mdahalo kati ya Clinton pamoja na Trump, na huu ulikuwa ni ule mdahalo wa pili wa Oktoba. Ule wa kwanza ndio ambao ulikuwa wa Septemba 26, 2016 ndio ulikuwa na watu wengi zaidi. Unaweza kuona kwamba Trump alikuwa ni showman na hakuna ubishi kwamba huu mdahalo wa jana utakuwa katika midahalo japo mitatu mikubwa. Kwa hiyo Donald Trump anaweza akahusika katika midahalo minne kati ya mitano ambayo imefuatiliwa zaidi. Unaweza kumuita ni mtu ambaye anafuatiliwa zaidi, hutokuwa umekosea. Lakini inapokuja swala kwamba strategy gani ambayo alikwenda nayo, uliweza kuona Kamala Harris kitu cha kwanza alikwenda kuzungumza akasema kwamba mtegemee atakuwa akidanganya zaidi na kutumia the same old playbook. Na kila mara alipokuwa akiuliza swali ambalo lilikuwa linaonekana kwamba halina ukweli kiasi, alikuwa anarudi kusema kwamba niliwaonya, niliwaeleza kabla kwamba atakuja na uongo mwingi, na ndicho ambacho anafanya. Na katika hilo tunaweza kusema kwamba Donald Trump alifanikiwa. Ukienda kwa wachambuzi hasa wa afidhina kwenye network kama za Fox News, ungeweza kuona namna ambavyo watu kama Bret Holmes ambaye ni mmoja kati ya conservative wakubwa sana akisema kabisa kwamba Trump hakuwa na usiku mzuri. Amefananisha kabisa na namna ambavyo Joe Biden alikuwa katika mdahalo wao wa Juni 27 mwaka huu, ambao ulikuwa mbaya kiasi cha kumfanya Joe Biden kuamini kwamba sasa ni wakati wa kusogea, kwa sababu baada ya pale ndipo watu walianza kusema kwamba ni wakati wa Joe Biden kupisha na mtu mwingine kuchukua nafasi yake katika kugombea urais. Kwa Harris kwake tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni wakati ambao alihitaji zaidi, kwa sababu tangu kuingia kuchukua nafasi ya kuwa mgombea, tuseme tangu kuwa mgombea mtarajiwa mpaka alipokuja kuidhinishwa, ulikuwa ni muda mfupi sana, na hakuwa amefanya Mahojiano mengi sana, hakuwa amefanya sio tu press conference, lakini hakuwa hajakutana na waandishi wa habari kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa anatumia muda huo kuweza kujenga timu yake ya kampeni, mchakato mzima wa kumpata makamu wa rais. Yote yametokea ndani ya muda mfupi na maandalizi kwa ajili ya kongamano ama convention ya Democrats. Hiyo ikawafanya Republican wachukua kama talking point kwamba anakwepa maswali, anakwepa kuonana na waandishi wa habari, anajaribu kukwepa kuulizwa maswali. Lakini inawezekana hii imefanya kwa favor yake, kwa sababu pale ambapo watu wengi waitamani kumfahamu wamekuja kumfahamu katika stage ambayo kwa bahati nzuri kwake ameweza kuidominate, ameweza kutega mitego kadhaa na alionekana, unaweza ukarudi nikaifananisha na mdahalo kati ya Barack Obama na Mitt Romney, ambapo mmoja alionekana anakwenda kwa talking points akiwa calm na akielezea mambo, mwingine akionekana kwenda off tangent. 2012 alikuwa ni Barack Obama aliyekuwa kwenye receiving end ya kushindwa, hasa katika mdahalo wa kwanza, mpaka ikalazimika kufanya jambo kwa ajili ya mdahalo wa pili. Tuone kama kutakuwa kuna mdahalo wa pili katika uchaguzi wa mwaka huu, lakini katika mdahalo huu ni wazi kwamba Donald Trump ameonekana kushindwa kumhimili Kamala Harris, ama niseme Kamala Harris ameonekana kueleweka zaidi katika namna ambavyo ameelezea yale mambo, hasa kwa sababu alikuwa na muda mfupi wa kujielezea, hakukuwa na hadhira mle ndani, na hata hakutaka sana kufanya follow up points, kwa sababu upo wakati ambao kadri unavyozidi kuongea ndivyo ambavyo unazidi kuharibu. Na Donald Trump aliongea zaidi kama ambavyo nikupa takwimu pale mwanzo, lakini hakuonekana kuwa katika mstari sahihi. Kutoka kuna mdahalo mwingine, tusubiri tuone. Na kitu kingine ambacho kilitokea jana punde tu baada ya debate, mtu ambaye Donald Trump alipata kuposti kumshukuru kwa endorsement, na hapa namzungumzia Taylor Swift, akaposti endorsement yake kwa Kamala Harris. Na pengine niseme kitu kingine ambacho kimeendelea kuisumbua kidogo camp ya Donald Trump ni pale ambapo watu sasa wameanza kutumia kauli za mgombea mwenza ambaye ni JD Vance, kuonekana kuzitumia katika kumendorse Kamala Harris kama ambavyo alifanya Taylor Swift, ambaye katika endorsement yake pale mwisho alimaliza sema childless cat lady. Hiyo ambayo ni kitu ambacho kauli ambayo alitumia JD Vance, na imeonekana kuchukuliwa kama namna fulani kauli mbaya zaidi, hasa kwa watu ambao wameamua au wameshindwa kuwa na watoto hapa nchini Marekani. Sema kwamba mdahalo, tusubiri tuone namba kama zitakuwa wapi. Baadhi ya watu ambao wamefanya fact check wanasema kwamba Trump alikuwa na claim zaidi ya 33 ambazo hazikuwa sahihi ama za uongo, na Kamala Harris alikuwa na moja. Kwa hiyo tutasubiri fact check, tutasubiri kuona namba za watu ambao wameweza kufuatilia na pengine tuone kura nyingine za maoni zinasema vipi, lakini baadhi ya network zimeonyesha Kamala Harris akishinda kwa asilimia 63 kwa 37. Tunasubiri kuangalia kwa upande wa hafidhina wao wameona nini, kwa sababu kuna waliberali, kuna wahafidhina, na tunajaribu kuona pia baadhi ya taasisi ambazo tunasema ni non-partisan na kura za maoni zimeonyesha vipi. Lakini hii imekuwa one to the books. Kamala Harris wanasema amemrattle, amembait, amemweka Donald Trump. Kama kuna kitu ambacho ameweza kudhihirisha tu, kitu kimoja ambacho tunasema kwamba kimekuwa ni dhihiri kwa Kamala Harris, ameweza kuprove ni kwamba anaweza kumcontrol mtu ambaye katika miaka yote ambayo watu wameshiriki kwenye midahalo pamoja naye walishindwa kumcontrol, naye ni Donald Trump. Nini kitafuata? Tuendelee kufuatilia hapa hapa. Kumbuka Jumanne baada ya Jumatatu ya kwanza mwezi Novemba itakuwa ni tarehe 5, ndio kutakuwa na uchaguzi mkuu wa nchini Marekani, na kutakuwa na mengi ya kukava na mengi ya kuwezezana kabla ya pale. Usiondoke, kwa sababu tutakuwa tukilizana hapa hapa.